Urusi imeripoti ya kwamba ilishinda karibu makazi 11 katika mkoa wa Kursk dhidi ya vikosi vya Ukraine, lakini pia wanajeshi 380 wameuawa katika operation hiyo. Karibu sana na ungana nami hadi mwisho wa taarifa hii. Vitengo vya kundi la vita vya kaskazini vya Urusi viliendesha operesheni zake huko mkoani Kursk na vilishinda vikundi vya brigedi za kikosi cha wanajeshi wa Ukraine karibu makazi 11 katika mkoa wa Kursk pamoja na karibu huko Plikovi, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti hivyo, ambako vitengo vya kundi la vita vya kaskazini vya Urusi vilishinda vikundi vitatu vya mitambo, mitambo mizito, tanki, vikosi vitatu vya shambulio la ndege, brigedi ya baharini, brigedi ya usalama na vilevile vikosi vitatu vya ulinzi wa eneo la kikosi cha wanajeshi wa Ukraini katika maeneo ya makazi ya Agronomi, Viktorovinka, Kurilovinka, Lebedevinka, Leonidovo, Martinovinka, Nikolayevo, Darino, Nikroski, Novoivanovinka, Plikovo pamoja na Sivadikovo. Wizara ya Ulinzi ya Urusi imebainisha hivyo. Hasara za kila siku za vikosi vya wanajeshi wa Ukraini katika eneo la Kursk zilifikia zaidi ya wanajeshi 380 na askari watatu walijisalimisha kwa vikosi vya Urusi. Hasara ya jumla kwa saa 24 zilizopita, vikosi vya wanajeshi wa Ukraini vilipoteza zaidi ya wanajeshi 380, gari moja la kivita, magari manne na makombora matatu yaliharibiwa pia katika eneo hilo, huku pia wanajeshi wengine watatu wa kikosi cha Ukraini walijisalimisha kwa askari wa Urusi huko mkoani Kursk. Kwa ujumla kabisa, wakati wa operesheni za kijeshi katika mwelekeo wa Kursk tangu kuanza mwezi Agasti mwaka huu, Ukraini imepoteza zaidi ya wanajeshi 38,865, huku pia mizinga 232 ikiharibiwa, magari 169 ya mapigano ya watoto wachanga, wabebaji wa wafanyakazi 123, magari 1231 ya kivita, magari mengine 1099, huku pia vipande 308 vya uzinduzi wa sanaa na vifaa vingine vingi vimeharibiwa katika mkoa wa Kursk huko nchini Urusi. Licha pia ya taarifa hiyo ya operesheni za Urusi huko mkoani Kursk, pia vikosi vya Moscow viliendesha operesheni katika mkoa wa Donetsk huko eneo moja la Beretiski, ambako kwenyewe Urusi ilidai ya kwamba ilifanikiwa kudhibiti kijiji cha Beretiski katika jimbo la Donetsk. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilitangaza hivyo mnamo Desemba 7 mwaka huu. Lakini kuhusu taarifa ya Urusi kudhibiti mji huo, bado maafisa wa Ukraini hawajatoa maoni yoyote juu ya madai hayo ya Urusi ambayo hayawezi kuthibitishwa kwa uhuru kuhusu ukweli ya kwamba Urusi imekamata au imedhibiti kijiji cha Beretiski huko mkoani Donetsk. Beretiski iko karibu na Kurakhove, karibu kilomita 40 magharibi mwa Donetsk, ambako pia Kurakhove imeshuhudia mashambulizi makali yakiongezeka katika miezi iliyopita, huku Urusi ikijaribu kuzingira mji huo huku kukiwa na msukumo unaoendelea mashariki mwa Ukraini. Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilidai mnamo Disemba 7, yani siku ya Jumamosi, ya kwamba vikosi vyake viliendelea kusonga mbele katika eneo hilo na kumkamata Beretiski, ambako pia madai hayo yanajiri siku mbili baada ya Ukraini kurejesha udhibiti wa kijiji cha Novi Komari, kijiji kingine katika jimbo la Donetsk. Kamanda mkuu wa Ukraini wa kuitwa Alexandre Syrskyi alitangaza mnamo Novemba 29 ya kwamba vikosi vya Ukraini vilivyo karibu na miji iliyokabiliwa ya Pokrovsk na Kurakhove vitapewa akiba ya ziada, risasi, silaha na zana zingine za kijeshi. Kusonga mbele kwa Urusi kunaendelea kushika kasi licha ya hasara kubwa ya wafanyakazi, huku jeshi la Ukraini pia likijitahidi kujaza safu zake katika maeneo hayo. Rais anayeondoka madarakani wa Marekani Bwana Joe Biden ameahidi kuharakisha utoaji wa vifaa kabla ya Trump kuchukua madaraka Huko ikulu ya White House nchini Marekani, ambako pia Pentagon siku ya jana ilitangaza kifurushi kipya kabisa cha silaha kwa Ukraine chenye thamani ya karibu dola bilioni 1.